Yupo pasina kutokuwepo. Vile vile namwombea rehema na amani zimwendee mwisho wa mitume, naye si mwingine ila ni Habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila kusahau kauli ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia katika kitabu cha Qur'ani, wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba na amani juu ya mitume wote walioletwa katika hii dunia. Kwa hivyo sina budi ila kuombea rehema na amani ziwaendee mitume wote na manabii wote walioletwa katika huu ulimwengu, akiwemo mtu wa kwanza na nabii wa kwanza, naye si mwingine ila ni baba yetu Adamu, rehema za Mwenyezi Mungu zimwendee, na bila kumsahau Idris alayhi salatu wassalam na kina Musa na mwisho wa mitume katika nyumba ya Bani Israeli, naye si mwingine ila ni Bwana Yesu, rehema za Mwenyezi Mungu zimfikie. Ndio kuna wakati mmoja Bwana Yesu alikaa akawaangalia wanafunzi wake, akawaambia katika kitabu cha Mathayo 11, 12 mstari wake wa 7, anasema lau kama mngelijua faida ya maneno haya, mimi Bwana Yesu nataka rehema wala sio sadaka. Je, Bwana Yesu atapata vipi rehema kutoka kwetu? Ni wakati ambapo unamtaja unasema alayhi salatu wasalam, ama unasema rehema za Mwenyezi Mungu zimwendee. Maana Bwana Yesu, kwa taarifa, yeye Bwana Yesu hakuwa Mungu. Walimu jana walishafundisha na wakatuonesha katika vitabu ya kwamba Bwana Yesu hakuwa Mungu. Kando na wengine huwa wanaghafilika na kumwimbia Bwana Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Lakini kwa mujibu wa vitabu tulikuta jana ya kwamba Bwana Yesu si Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vile vile ningependa kuwasalimia ama kuwaamkua wote walio Waislamu kwa maamkuzi yenye neema ndani yake na yenye maombi ama dua ndani yake, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu hawapo, msomaji hayupo. Oh.
Wa alaikum salam wa Tupo bwana.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale marafiki zetu na ndugu zetu kimwili, nao si wengine, kama yupo Mkristo anatusikiliza, yupo Myahudi wa Judaism anatusikiliza, ama Hinduism wa dini ya Baniani anatusikiliza, pia wao tunawaamkua ama tunawasalimia kwa maamkuzi mema, tukiwaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na mara mingi hupenda kusema hizi salamu ambazo Waislamu wanatumia kule masokoni, manyumbani, madukani, Waislamu akikutana na ndugu yake Muislamu anamwambia assalamu alaikum. Hizo sio salamu za kujitungia. Unajua leo hii ukitembea katika mitaa, mfano sikio la kulia, ana sikio la kushoto na kulia, kisha anavalishwa vipuli, alafu anaingia dukani ananunua kofia za kisasa. Kule kwetu Nyeri tunaziita Mungu asinione, ni zile kofia za shapi hivi. Anavaa kofia yake alafu anaigeuza upside, yani mbele nyuma, anaiweka namna hii, unaniangalia. Alafu anaingia dukani ananunua jeans kubwa kuliko hata ya baba yake, inaandikwa Governor au zingine zinaitwa Facebook. Anavaa alafu ananunua viatu zile za snow anavaa, alafu anafanya kitu inaitwa sagging. Anashika hapo, ukimpa maiki anakwambia ni aje Joe, unajua mimi napenda kutembea na Yesu, nalala na Yesu, vipi gota mahewa. Hizo ndio salamu zao. Wengine kule mtaani wazee wakicheza zile vitu zao draft, wanasalimiana shikamoo, marahaba. Wengine akam dansa na jeniva dada. Hizo sikusema ni vibaya. Kule Mombasa Waswahili wakikaa, wazee wa Kiswahili wanasalimiana shikamoo, marahaba, sio salamu mbaya. Lakini je, manabii wa Mungu walitumia salamu gani? Mwalimu, tuanze na Bwana Yesu, kitabu cha Yohana 20:19.
Naam.
Siku hizi mambo yamebadilika.
Yohana,
Kijana utasema yuko kwenye snow, anatembea, ana bounce, akikutana na mwenzake anamwambia ni aje Joe, na kijana mwenyewe ukimpiga kofi mitini mbio. Twende mwalimu.
kitabu ni cha Yohana 20:19
Yohana 20:19, Bwana Yesu anasemaje?
inasema hivi. Kitabu cha Yohana 20:19, kwa wenye kusikiliza.
Yohana 20:19.
Ikawa
Naam, twende.
jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Tunaambiwa ilikuwa ni jioni, tena siku ya kwanza ya juma. Nini ilitokea?
naam, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Naam, naam, tuliashikilia andiko. Kwa hivyo tunaambiwa na kitabu cha Biblia ilikuwa ni jioni, tena siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi wa Bwana Yesu wamekimbia wakajifungia katika chumba. Swali tujiulize, kwa nini wanafunzi wa Bwana Yesu walikimbia wakajifungia katika chumba? Jawabu ni ya kwamba kulienea propaganda katika nchi ya Wayahudi ama Israeli yote na kwamba Bwana Yesu ameshikwa na akasulubiwa juu ya msalaba. Unielewe, kulienea propaganda ya kwamba Bwana Yesu ameshikwa na akasulubiwa juu ya msalaba. Na leo naweka challenge kwa Mkristo, awe pasta, awe padri, awe mchunga kanisa, awe mfagia kanisa, ukija ya moja bila itilafu ya kwamba Yesu alisulubiwa msalabani, leo nakufuata, napiga magoti, unaweka maji pilipili, unalibatiza kwa maji ya pilipili na kwenda kanisani kule namchezea Bwana Yesu, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, tunazienda zote. Kwa hivyo tunaambiwa akaja Bwana Yesu baada ya wanafunzi kujifungia. Alipoingia alifanya nini? Twende mwalimu.
Inaendelea kusema milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ehe,
Akaja
tunaambiwa akaja Bwana Yesu, akaja Yesu, tunaambiwa akasimama katikati ya wanafunzi wake.
Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Tulia mwalimu, usisahau huyo Bwana Yesu alikuwa ametumwa katika nchi ya Wayahudi, na kama kuna watu walikuwa vichwa ngumu kuamini mitume bila miujiza walikuwa ni Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa hawaamini mtume yoyote ama nabii yoyote bila yule mtume wala yule nabii kuwaletea miujiza. Kwa hivyo Bwana Yesu alipewa miujiza mingi na Mwenyezi Mungu. Yesu akaja akubisha mlango, akupitia kwa dirisha, kina Yohana wamekaa na huku wanatetemeka, wakamuona Bwana Yesu ameingia, amesimama katikati yao. Wanafunzi wakashtuka, wakashangaa, maana leo hii ukiambiwa mtu fulani amekufa na amezikwa, alafu atokee ndugu yako, awe ni dada yako, awe ni mke wako, awe ni mume wako, bila shaka utatia kona, utatoroka mbio, na kama hakuna pahali pa kutorokea utashikwa na wasiwasi. Wanafunzi wakashtuka, wakadhania kwamba wanaona roho. Roho ni kitu ambacho kimekufa ama kitu kisionekana, kisha kikionekana inakuwa ni kitu cha kushtusha ama cha kushangaza. Wanafunzi walipokuwa na wasiwasi, Yesu hakuitisha chakula, Yesu hakuitisha sadaka. Aliwaambia nini? Twende mwalimu.
naam,
Ehe, akawaambia naam.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Kwa hivyo Bwana Yesu akawasalimia, akawaambia amani iwe pamoja nanyi. Na usisahau Yesu hakuwa Mmeru kama mimi za Timao, ama Mborana kutoka sehemu za Marsabit ama Moyale ama hakuwa Mswahili kutoka Tanzania ama anaishi Kenya lugha ya Kiswahili ama lugha ya taifa ya Kiswahili. Hapana. Yesu alikuwa anatumia lugha ya Kiebrania ama lugha ya Kiyahudi, akawasalimia wanafunzi wake akawaambia ashalom alaihim. Ndio Mwarabu anasema assalamu alaikum. Mkikuyu kule watu wa Central wanasema vayoangai okoro hamwe na inywe. Watu wa Jaluo wanasema kwa imanya sai obedikodo duto. Wazungu wanasema peace be upon you. Kwa hivyo Bwana Yesu alitumia salamu akisalimiana kwa salamu nzuri kabisa, akisema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, ama akisema ashalom alaihim. Kwa hivyo baada ya kuwasalimia wote Waislamu na marafiki zetu ambao sio Waislamu, ningependa leo niingie katika mada yangu. Na mada yangu kwa dakika 10 ama 20 nataka nizungumzie, yani kaa tega mashikio, leo nataka nizungumzie Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia na Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Kwa nini leo kuna baadhi ya watu huwa wanasema ya kwamba kitabu cha Biblia ni kitabu chetu sisi wa Kristo, kwa hivyo hakifundishi Uislamu ama hakifundishi dini nyingine. Lakini leo nataka nikufungulie katika kitabu cha Biblia nikuonesha Uislamu ndani ya Biblia na vile vile nikuonesha Uislamu ndani ya kitabu cha Qur'ani. Lakini kabla sijaingia katika kitabu cha Qur'ani, na watu hawajakaribia, mwalimu nisomee kitabu cha Qur'ani 30:30.
Naam, Qur'ani 30:30
Kuna kitu nataka niwapatie Waislamu zawadi. Leo wewe Muislamu ukitembea katika barabara, ukiamka asubuhi, ukilala na ukiamka salama, na unajikuta unasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na wewe ni Muislamu, sema alhamdulillah ala fitratil Islam. Kwa sababu hakuna neema kubwa ikapita neema ya mja kuwa ni Muislamu. Leo kama si neema ya Allah, mimi Saidi leo ningekuwa na mkufuru Mungu, nasema Mungu amegawanyika mara tatu katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini kwa ajili ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Twende katika Qur'ani 30:30, twende.
Inasema basi uelekeze uso wako, uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Inasemaje? Basi naam, uelekeze uso wako. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, basi wewe mwanadamu katika kuelekeza uso wako katika dini, uelekeze uso wako katika iliyo sawa sawa. Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu anajua katika dunia wanadamu wamejitengezea dini tofauti tofauti. Mungu anatueleza wewe ukipata dini basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Twende.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloombia watu,
Naam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Naam. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, wewe mwanadamu ukiwa unaelekeza uso wako katika dini, elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo dini iliyo sawa sawa ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia wanadamu. Kwa hivyo kila mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya dini ya kisawasawa. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia katika aya anasema, dini ambayo iko kisawasawa peke yake ni dini ya Kiislamu. Hiyo ni Qur'ani imesema hivyo. Mtu huenda akajiuliza, mwalimu wa Kiislamu alikuja akadai katika mji wa Marsabit ya kwamba kila mwanadamu anazaliwa akiwa ama amezaliwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Je, hayo maneno yanatoka wapi? Ni vipi utajua ya kwamba mimi mwanadamu ni kweli nimeumbwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu? Tunarudi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu, baba yake na mama yake ndio wanamtoa katika Uislamu, wanamuingiza katika ushirikina ama katika Ukristo ama katika dini zingine, lakini kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Hii hadithi wazungu walipoisikia ama mwanasayansi mmoja alipoisikia Aliichukua na kuifanyia kazi. Akakuta Mtume anasema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Akaingia katika Qur'ani akakuta yale maneno Mtume anasema ya kwamba kila mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Huyo mwanasayansi hakulala usiku na mchana, alitaka adhibitishe kweli. Kwanza yeye akili yake ilikuwa ni kudhibitisha Qur'ani na Mtume Muhammad wanasema uongo. Lakini Allahu Akbar, Qur'ani na Mtume Muhammad hawasemi uongo, maana Qur'ani ni maneno ya Allah na yanayozungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya ukweli kabisa. Yule mwanasayansi akachukua mtoto mdogo amezaliwa siku ya kwanza, akamfanyia kitu inaitwa scanning, akawa anamwangalia kutoka kichwa, anateremka chini mpaka chini, yani anamwangalia mwili mzima, atafute angalau udhibitisha kwamba huyu mwanadamu ama mtoto anazaliwa akiwa katika maumbile ya Kiislamu, anazaliwa akiwa Muislamu. Cha ajabu, yule mzungu ama yule mwanasayansi alipoangalia katika moyo wa mtoto amezaliwa siku ya kwanza, hajui kuzungumza, hajui chochote. Alipoangalia katika moyo wa mwanadamu ama moyo wa mtoto aliyezaliwa siku ya kwanza, akakuta kuna maandishi ya Kiarabu yameandikwa, lakini yeye hajasoma Kiarabu. Atafanya nini ili ajue yale maandishi yanamaanisha nini? Akaenda kwa maulamaa ama akaenda kwa wasomi wa Kiarabu, akauliza haya maandishi yanamaanisha nini? Yule mzungu alishangaa, kwa sababu yule aliyesoma Kiarabu alimwambia haya ni maandishi ya Kiarabu yanamaanisha la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Yani mtoto wa siku ya kwanza katika moyo wake kuna maandishi yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, la ilaha illa Allah, yani hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Yule mzungu alipoona yale maneno akatamka shahada na tayari akawa Muislamu. Uthibitisho wa kwanza. Uthibitisho wa pili kuonesha kwamba kila mwanadamu amezaliwa na ameumbwa katika maumbile ya Kiislamu. Wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kataa kubali. Hata ukienda kanisani, hata ukienda Judaism, hata ukienda Hinduism, unatembea na Uislamu katika mwili wako mzima. Swali ni je, huo uthibitisho uko wapi? Hebu kila mwanadamu ama kila mtu ambaye ako na mkono angalie katika mkono wake wa kulia na angalie katika mkono wake wa kushoto. Katika mkono wa kulia kuna maandishi yameandikwa. Maandishi kwanza imeenda V imeangalia chini namna hii, V imeangalia chini namna hiyo. Alafu kando ya V ya kila mkono, ukiangalia kwenye mkono wako kuna V imeteremka chini namna hii. Alafu kando yake kuna alama kama 1 kwa mkono wa kulia. Hiyo ni 1 namna hiyo, V imeelekea chini na 1 katika kushotoni kwake. Vile vile ukiangalia kwa mkono wako wa kushoto kuna V pia vile vile imeelekea chini na katika kuliani kwake kuna alama ya namba 1. Swali ni je, haya maandishi yanamaanisha nini? Sio maandishi ya Kizungu, sio ya Kichina, wala sio ya Kiswahili. Haya ni maandishi ya Kiarabu. V ikielekea chini namna hii inakuwa ni namba 8, 8 kwa Kiarabu. Wale wamesoma maandishi wahid, ithnain, thalatha, arba, hii ni nambari 8 kwa lugha ya Kiarabu. Alafu hii imeangalia chini 1, hiyo bila kujua, hata yule anasoma Kiarabu anajua hiyo ni namba 1. Kwa hivyo kwa mkono wa kulia kama sijakosea ako na nambari 18 kama sijakosea, 18 kwa mkono wa kulia Kiarabu 18, hiyo ni 18. Kwa mkono wa kushoto umeandikwa namba 81, 81 kwa lugha ya Kiarabu. 18 na 81 katika Uislamu inatokea wapi? Ndio huyu mwanadamu au amezaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Tufanye mahesabu, ukiweka plus 81 81 na uongeze 18 inakuja nambari, mwalimu, inakuja namba ngapi? Nione kati kwa pamoja.
Inakuja 99.
99 inakuja 99. 99 katika Uislamu inatoka wapi? Mwenyezi Mungu Ametajwa ama sifa zake ama majina yake katika kitabu cha Qur'ani yametajwa majina 99 katika kitabu cha Qur'ani. Takbiru Waislamu.
Allahu Akbar.
Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuthibitisha kwamba mimi na wewe tumeumbwa katika maumbile ya Kiislamu. Angalia vidole vyako. Katika kila kidole, kidole kimoja namna hii, kidole kimoja kimegawanywa mara ngapi? Mara moja, mbili, tatu. Kidole chako kimoja kimegawanywa mara ngapi? Angalia Sheikh, katika kidole chako imegawanywa moja, mbili, tatu. Katika mkono kuna vidole vingapi? Vitano. Kwa hivyo katika kidole kimoja umegawanywa mara tatu. Ukihesabu zote katika vidole vitano, ina maana umegawanywa mara 15, mkono wa kulia vidole vyote na mkono wa kushoto mara 15, zote ukithibitisha, yani ukishikanisha 15 plus 15 inakuja 30. 30 katika Uislamu iko wapi ndugu zangu Waislamu? Namba 30 tunatumia wapi? Katika kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu amegawanya Qur'ani, ama walioandika kitabu cha Qur'ani wamekigawanya juzuu moja moja mpaka inatimia juzuu 30. Kwa hivyo ukifunga mkono wako unaitikia dua amin, ni sawa sana umeshika kitabu cha Qur'ani mkononi mwako na unakisoma. Takbiru Waislamu.
Allahu
Hiyo ni kuonesha katika hiyo aya ya kwamba kila mwanadamu amezaliwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Twende katika aya, tunaendelea na Qur'ani. Sasa tunaangalia, je, hawa wanadamu ni kweli Adamu ulikuwa dini gani? Kwa haraka haraka, Nabii Adam ama babu yetu Adamu alikuwa anafuata dini gani? Mwalimu nisomee Qur'ani 2:213. Twende.
213 niko pale.
Qur'ani 2:213. Leo aje Mkristo anifundishe, wewe Mkristo umeumbwa katika maumbile ya dini yako ya Kikristo kutoka Kumbukumbu la Taurati mpaka mwisho, nadhani sijui, lakini pengine kutakuwa na aya Wakristo watakuja watufundishe. Twende.
Naam, inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adamu.
Inasemaje? Watu wote, naam, tunaambiwa na kitabu cha Qur'ani watu wote duniani walikuwa dini moja ya haki alikuja nao Nabii Adam. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mungu anatuwekea wazi, anatuambia tangu wakati wa babu yetu Adamu, watu wote waliokuja duniani walikuja na dini moja, na dini yenyewe ilikuwa ni dini ya haki. Kwa hiyo haya hatujaambiwa hiyo dini ya haki ilikuwa ni gani. Twende.
Naam, kisha wakakitilafiana.
Ehe. Kisha hawa wanadamu wakaitilafiana,
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema
basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wanaotoa habari njema na vile vile wanaonya.
na waonyao.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoona wanadamu wamepotea, wametoka katika dini yao ya haki, Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoa habari njema na vile vile wanaonya, na pamoja nao akawateremshia pamoja na vitabu. Kwa manabii wote kulingana na hiyo aya, tangu wakati wa Nabii Adam kwenda chini Ibrahimu, Musa, Daudi, wote walikuwa wakifuata hiyo dini ya haki. Je, hiyo dini ya haki ilikuwa ni dini gani? Mwalimu nisomee Qur'ani 3:19 tuone Qur'ani inasema nini kuhusiana na dini ya haki. Ni dini gani?
Naam, dini ya haki inasema hivi, Allah anatuambia katika 3:19,
Inasemaje? 3:19 Qur'ani
kwa wenye kufuatilizia, inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
inasemaje? Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo dini aliyokuja nayo baba yetu Adamu ni dini ya Kiislamu, maana ndiyo dini ya haki. Mwalimu, kwa haraka haraka 43:13 ama 42:13 Qur'ani.
Inasema hivi,
Alafu nahitaji Waislamu kama wanne ama watano vijana kwa haraka haraka ndio tupate swali. Vijana watano waje tusaidiane katika dawa dogo tu.
sawa,
Vijana tuje hapa, vijana wanne kwa haraka haraka. Ustadhi njoo. Njoo ustadhi njoo.
vijana wanne,
Naam, kwanza nataka wenye kanzu kanzu. Ustadhi mwenye kanzu njoo, njoo, njoo bana.
usiogope bana, tunataka kufanya kitu hapa kudhihirisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usiogope bana. Tunafanya dawa hapa. Tunafundisha dini ya Allah. Hii uko fi sabilillah, uko kutetea dini, unajificha na kanzu, subhanallah.
Hawa vijana, huyu kijana mdogo kuna kanzu ya white, namtaka huyo kijana. Hatuwezi ita wazee na kuna vijana. Ama kijana mwingine aje, yule ambaye haogopi, wallahi wamejificha wote mpaka kanzu ya blue ameingia mitini. Naam, vijana tuite wasichana, uone vile watakimbia. Njooni tutetee dini. Ustadhi wa tablighi njoo, wewe wa pikipiki njoo. Njoo, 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 njoo. Mtu wa tablighi si muongo, si muoga bana. Njoo. Leo mimi ndio nachagua, sitaki wazee.
Bana, sisi Waislamu bana, mbona uoga tena?
Njoo ustadhi mwenye kanzu ya blue njoo, njoo. Usiogope. Tunafundisha Uislamu. Tuharakishe kwa sababu ya wakati. Tuharakishe kwa sababu ya wakati. Hebu tupange line hapa. Line hapo tu kidogo. 1 2 3 4. Haya, kwa hivyo Qur'ani imetuambia ile ni harusi, tufanyeni dawa wale wanaenda kuoana Mwenyezi Mungu. Kama ni Waislamu watilie baraka katika ndoa yao inshallah.
Inshallah.
Haya, kwa hivyo mwalimu, tunaendelea na Qur'an.
Naam.
Nimetoa aya 42:13.
42:13.
Naam, twende.
Naam, inasema hivi 42:13.
Inasemaje? 42:13.
Amekupeni
Amekupeni Mwenyezi Mungu, amekupeni
sheria ya dini ile ile
sheria dini ile ile.
aliyomuhusia
Tulia mwalimu, tuko na Nuhu hapa. Wewe kutoka leo wewe ni Nuhu. Sawa? Haya, twende.
Nuhu
Aliyomuhusia Nuhu
na tuliyokufunulia wewe.
na tuliokufunulia wewe, yani Nabii Muhammad. Tutachukua mfano, sijui kama ni sawa, lakini mfano tu.
Sawa kabisa.
Huyo ndio Muhammad, ni mfano.
Naam.
Msiseme Muhammad amekuja sallallahu alaihi wasallam. Twende na nani mwingine?
Na tuliyohusia Ibrahimu
Na tuliohusia Ibrahimu, hata ni mfupi kama Ibrahimu, na msimama hapo, twende na Musa, naye ni Musa, mashallah.
na Musa
Vile vile ni muoga na anaona haya kama Musa exactly. Twende na Isa, bado mtu mmoja.
na Isa. Kwamba
Mmoja. Tulia mwalimu, Muislamu mmoja njoo. Abti huyu, very good, njoo. Hao wenye kanzu ndio nataka. Haya, huyo ni nani? Huyu ni Isa, sio?
naam.
Yaani Bwana Yesu ni mrefu kama Yesu na amevaa kanzu kama Yesu. Kitu amepunguza ndevu ndio ndogo kuliko za Yesu. Haya, kwa hivyo leo tuko na Yesu. Mwalimu nikumbushe Yesu, Musa, na wewe ni nani?
Wanafaa kuwa watano
Ibrahimu, Muhammad, Nuhu.
na Nuhu.
Hiyo ni katika kitabu cha Qur'ani. Endelea mwalimu.
Na Isa, kwamba simamisheni dini,
Kwamba simamisheni dini yao manabii wote kutoka Nuhu, Muhammad, Ibrahimu, Musa na Isa, wote waliambiwa simamishe dini. Twende, simamisheni dini
simamisheni dini, wala msifarakiane kwayo.
wala msifarikiane kwayo. Kwa hivyo wote manabii wameambiwa wasimamishe dini. Mfano, kama Nuhu alikuwa ni Mkristo, ina maana Muhammad atakuwa dini gani?
Lazima atakuwa Mkristo.
Atakuwa Mkristo. Kama Muhammad alikuwa Mkristo, hao wengine pia watakuwa kina nani? Wakristo. Kama Nuhu alikuwa ni Muislamu, ina maana manabii hao wote wengine watakuwa dini gani?
Uislamu.
Watakuwa ni Waislamu. Hebu tuanze na Muhammad. Je, Muhammad dini yako ilikuwa ni dini gani? Hebu mwalimu nifungulie, ama tuanze na kitabu cha Biblia.
Naam.
Tuanze, wewe ni Muhammad, tuanze na Musa. Musa alikuwa katika dini, Musa ama ni Ibrahimu? Ibrahimu katika kitabu cha Qur'ani mwalimu, ama Biblia 17:3 Mwanzo. Tuanze na Ibrahimu.
Ibrahimu 17:3, kitabu ni cha Mwanzo, inasema hivi 17:3 inasema Abrahamu akaanguka
Naam, 17:3. Hebu inasemaje? 17:3 inasemaje? Abrahamu, unajua Kiswahili vizuri. Abrahamu, enda hapa mbele. Abrahamu ndio huyo. Abrahamu akaanguka.
kifudifudi.
Endelea, hebu anguka kifudifudi. Kifudifudi, shududu, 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 sujudu.
Kiswahili bana, mwalimu wangu.
Kiswahili maya, sujudu, weka kichwa chini. Aye, afahamu Kiswahili mbeta. Kwa hivyo Abrahamu hapa alikuwa anaitwa Abrahamu. Sawa mwalimu wangu?
Safi kabisa.
Amesujudu na anaitwa nani?
Abrahamu
Tuende, endelea na andiko. Ehe.
akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe. Hapo anaitwa nani?
Anaitwa Abrahamu.
Abrahamu. Tuendelee.
Nawe utakuwa wa mataifa mengi.
Nawe baba, endelea.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Somo la kwanza, Ibrahimu, simama kidogo. Ibrahimu hapo alikuwa anaitwa Abrahamu mara ya kwanza. Mwalimu, wewe umesoma Ukristo na ulikuwa kule. Abrahamu ni watu wa dini gani?
Abrahamu na watu wa Kristo bana.
Ni Wakristo.
Naam.
Kwa hivyo Mkristo wa Kristo ndio wanaitwa Abrahamu, sawa?
Kabisa.
Mungu anasema agano langu nimefanya na wewe Abrahamu, wala jina lako hutaitwa tena nani?
Hutaitwa tena Abrahamu.
Amekataa lile jina la nini?
Ibrahimu.
La Kikristo.
Amekataa Abrahamu, sasa ni Ibrahimu.
Amekataa Abrahamu, anasema kutoka leo utaitwa nani?
Ibrahimu
Ibrahimu. Ni watu wa dini gani mwalimu wangu?
wa Kiislamu.
Kwa hivyo amekataa jina la Kikristo, Mungu amekubali jina gani?
Akaweka kando.
La Kiislamu, sawa?
Naam. Sadak.
Mimi najua Wakristo wakienda kanisani wanapiga magoti namna hii, wanafunga macho, wanaomba katika jina la Baba, sijui bla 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 nyingi tu.
Naam.
Hao ni Wakristo tofauti. Kuna wengine wanakwenda kwenye ukuta wanapiga pasundili pasundili pata. Hao ni Wakristo.
Wengine wanapiga chini na miguu mpaka ardhi inatetemeka.
Wengine wanapiga chini na miguu. Wengine ndio mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachi Yesu atawale. Hao ni Wakristo, sawa? Lakini tunaona Abrahamu ama Ibrahimu akiweka uso wake chini namna hii. Hebu twende Abrahamu, Ibrahimu sujudu. Angalia mwalimu, ni watu wa dini gani wanasujudu wanaomba Mungu akiwa namna hii? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Kwa mtu msomi yoyote anajua ni Waislamu.
Ni Waislamu. Kwa hivyo Ibrahimu tunakuta kwa kitabu cha Biblia alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Alikuwa ni Muislamu. Abrahamu, kazi yako imeisha. Tunakwenda kwa Musa. Musa kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Qur'ani sitagusa sasa kwa sababu ya wakati. Kitabu cha Biblia Musa ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, Kutoka 30:17.
Inasema hivi, kitabu cha Kutoka 30,
30:17 Kutoka. Ibrahimu njoo. Musa ni Musa ama ni Ibrahimu? Musa.
Musa, Kutoka 30:17 inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Naam. 17. Inasemaje? Naam. Bwana akanena na Musa na kumwambia fanya na birika la shaba. Hivi sasa hatuna birika la shaba, endelea.
na tako lake la shaba ili kuogea.
Na tako lake la shaba ili kuogea. Nenda 34:8 Kutoka. Ndio itakuwa sawa. Hiyo iko na mafundisho mengi ndani yake.
Sawa, 34:8.
Hiyo ni chap chap, 34:8 ni chap chap. Hebu kwanza nione Waislamu wangapi wamefika. Mashaallah. Mashaallah, tuko. Waislamu tupo. Waislamu tu, Waislamu mkono juu. Mkono juu. Yeye afahamu Kiswahili mbeta? Wanajua Kiswahili. Haya Wakristo, sitaki wale Wakristo. Mkristo mkono juu. Akina Domash pale ni Wakristo. Na wewe ni Mkristo pia. Wakristo mkono juu. Hebu Wakristo nisaidie, hebu njoo nisalimie. Unajua kule kwetu Nyeri tunasema oka oke ithie, acha nikufuate. Mimi ndio nina haja na wewe sana. Njoo, njoo ndugu yangu, usiogope. Ni maneno ya Mungu. Ikaraha hanini, sijui kama ni Mkikuyu ama ni Mmeru, lakini hivyo hivyo tunaenda pamoja. Ndugu, habari gani? Wallahi mimi ndio niko na haja na nyinyi sana, marafiki zetu wa Kikristo. Njoo, njoo ndugu yangu, usiogope. Hii ndio kazi ambayo imetuleta Marsabit. Afadhali watu watuchukie ama wafanye watakayoyafanya, lakini wallahi dini ya Allah lazima tufikishe.
Sawa.
Mkristo nani mwingine? Mkristo. Kina nani hatuwezani, labda Kiswahili za kwa mtihani. Twende kwa Ibrahimu haraka haraka. Kwa Ibrahimu, Musa. Twende
Naam, 34:8 inasema hivi kwa wenye kuandika.
34:8. Inasemaje? Inasemaje?
Aya ni ya 8.
Inasemaje?
Niko pale. Musa
Musa
akafanya haraka,
akafanya karaka. Kwa karaka ni kurukuu.
akafanya haraka,
Hebu rukuu Musa. Musa akafanya nini?
Akafanya haraka.